Yes, kutoka katika uwanja wa International Tripoli hapa nchini Libya, na kama unavyotazama hali ya uwanja iko vizuri kwelikweli, na uwanja unaonekana upo imara, uko tayari kwenda kutumika hapo baadaye majira ya saa 2 kamili za usiku. Lakini kwa saa za hapa Libya, magharibi ya Afrika ni saa 1 kamili za usiku, lakini kule Tanzania na Afrika ya Mashariki na Kati kwa jumla mchezo utakuwa unapatikana kwa majira ya saa 2 kamili za usiku. Hali ya uwanja iko njema kama unavyotazama, jeshi la polisi pamoja na scout wakiendelea kuweka uwanja katika muonekano mzuri kweli kweli, na kila kitu kinaonekana kuwa tayari na kila kitu kipo katika mpango mkakati wa kuweza kutumika hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku kulingana na saa za hapa nchini Libya. Na kama unavyotazama hiyo video nyingine kwa upande wa kushoto kwenye skrini yako inaonyesha ni mashabiki wa klabu ya Al Ahli Tripoli wakijaribu kuleta hamasa ama kuleta shamra shamra nje ya uwanja. Na kama unavyoitazama hiyo picha hapo ni uwanja wa mpira, na kama unavyofahamu nchini Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, pembezoni mwake kuna uwanja wa Uhuru, na kama hapa nchini Libya kwenye uwanja huu wa Tripoli International Stadium, pembeni yake kuna uwanja ambao kama unavyowatazama hao ni mashabiki wakijaribu kuweka hamasa nje ya uwanja. Na kitu pekee ambacho kinachoendelea hapa ni wameifunga screen kubwa kweli kweli katika uwanja mwingine, uwanja mdogo ni tafsiri yake kama uwanja wa Uhuru uliokuwa pembezoni mwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hapa nchini Libya wamefanya hivyo kwa maana kwamba wameifunga screen kwa uwanja mwingine kwa wale mashabiki ambao hawatoweza kupata nafasi ya kuja kutazama huu mchezo ama kuingia katika uwanja huu wa Tripoli International Stadium, basi wao watalazimika kwenda kutazama huu mchezo katika uwanja cha pili ambapo wameweza kufunga screen. Na kiukweli fujo zikiendelea kushamiri na kila mmoja akijaribu kumuonesha mwenzie ubavu, magari, pikipiki. Na kitu pekee ambacho nimejaribu kukitazama kwa upana zaidi, naona hata vijana wadogo, watoto nao pia wakishinikizwa na kuweza kufanya hizi shamra shamra kutoka hapa nchini Libya katika uwanja huu wa Tripoli International Stadium, ambapo mchezo wa shirikisho barani Afrika CAF Confederation utaenda kutumika hapo baadaye katika dimba hili la Tripoli International Stadium kwa saa za Afrika ya Magharibi mchezo utapigwa saa 1, lakini kwa saa za Afrika Mashariki na Kati mchezo utaenda kupigwa majira ya saa 2 kamili za usiku. Lakini kuhusiana na hali ya hewa, hali ya hewa iko njema, hakuna mvua wala hakuna kijua, mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kwa jeshi la polisi pamoja na walinzi wa uwanja wako njema kweli kweli kwa lengo la kuweka kila kitu kuwa sawa katika dimba hili la Tripoli International Stadium. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walifanya mazoezi siku ya jana katika dimba hili na wameutazama uwanja, wameukagua uwanja na kupeleka ile ripoti kutoka kwa maafisa wa CAF kwamba huu uwanja wameweza kukubali, kwa hiyo wataenda kuutumia hii leo. Kwa hiyo hakuna changamoto nyingine yoyote, lakini Simba usiku wa jana waliweza kuvamiwa katika hoteli ambayo waliokuwa wameweza kufikia. Simba waliweza kuvamiwa na hao Mashabiki wengine wanasema kwamba sio mashabiki, wengine wanasema kwamba ni mashabiki lakini tu kweli ni kwamba waliweza kuvamiwa katika hoteli hiyo na walikuwa wanafanya fujo nje ya hoteli hiyo, na huku wakipiga mafataki na huku wakipiga baruti za hapa na pale. Hii imekuwa ni kama desturi na tabia katika nchi hizi za Kiarabu kuweza kuwafanyia watu fujo, kuweza kufanya kile kitu ambacho wao wanachokiamini ama wanachokiweza, ili mradi tu waweze kukutoa mchezoni. Lakini katika fujo hizo hakuna hata mchezaji mmoja wa klabu ya Simba ambaye ameweza kupata majeraha, ambaye ameweza kupata injury yoyote kulingana na hizo fujo. Wote wako vizuri na usalama umeendelea kuimarishwa zaidi katika hoteli ambayo Simba wameweza kuifikia. Lakini umati wa mashabiki wa Tripoli kiukweli ni wengi kweli kweli mashabiki, na takriban ya uwanja huu unajaa kwa mashabiki ama kwa idadi ya mashabiki shilingi 65,000. Kwa hiyo haijatofautiana sana na uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa, lakini hiyo idadi ya watu 65,000 kwa wale ambao watakaoweza kukaa level seat, kwa maana kwamba kila shabiki kukaa kwenye kiti ndio hao 65,000. Lakini hapo hapo pia hiyo 65,000 wengine wameweza kujazwa humo humo, lakini uwanja top top, uwanja uonekana umejaa ni watu, idadi ya watu 75,000. Hapo ndio utakuwa uwanja umetapika kweli kweli, umejaa kweli kweli, hakuna hata pa kupitia. Lakini kutoka tu kwa taarifa hizi, chama cha mpira hapa nchini Libya wametoa taarifa kujaa kwa uwanja huo na tiketi zimeweza kumalizika, na tiketi zimeweza kumalizika kabla ya hii leo katika huu mchezo. Tiketi zimemalizika siku tatu nyuma, ambapo Simba wameanza kuifunga safari kutoka nchini Tanzania na kuja mpaka hapa Libya. Ni siku ile ile ambayo Simba waliofika nchini Libya, na ndiyo tiketi ambazo zimeweza kuisha katika siku ile ile. Ndiyo sababu ambayo iliyoweza kuwapelekea kuweza kuweka kufunga screen nje ya uwanja ambao ni kama uwanja wa Stadium.
Kwenye uwanja huu wa Tripoli International.
Pembeni yake kuna uwanja ambao kama unavyowatazama hao ni mashabiki wakijaribu kuweka hamasa nje ya uwanja. Na kitu pekee ambacho kinachoendelea hapa ni wameifunga screen kubwa kweli kweli katika uwanja mwingine, uwanja mdogo ni tafsiri yake kama uwanja wa Uhuru uliokuwa pembezoni mwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hapa nchini Libya wamefanya hivyo kwa maana kwamba wameifunga screen kwa uwanja mwingine kwa wale mashabiki ambao hawatoweza kupata nafasi ya kuja kutazama huu mchezo ama kuingia katika uwanja huu wa Tripoli International Stadium, basi wao watalazimika kwenda kutazama huu mchezo katika uwanja cha pili ambapo wameweza kufunga screen. Na kiukweli fujo zikiendelea kushamiri na kila mmoja akijaribu kumuonesha mwenzie ubavu, magari, pikipiki. Na kitu pekee ambacho nimejaribu kukitazama kwa upana zaidi, naona hata vijana wadogo, watoto nao pia wakishinikizwa na kuweza kufanya hizi shamra shamra kutoka hapa nchini Libya katika uwanja huu wa Tripoli International Stadium, ambapo mchezo wa shirikisho barani Afrika CAF Confederation utaenda kutumika hapo baadaye katika dimba hili la Tripoli International Stadium kwa saa za Afrika ya Magharibi. Mchezo utapigwa saa 1, lakini kwa saa za Afrika Mashariki na Kati mchezo utaenda kupigwa majira ya saa 2 kamili za usiku. Lakini kuhusiana na hali ya hewa, hali ya hewa iko njema, hakuna mvua wala hakuna kijua, mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kwa jeshi la polisi pamoja na walinzi wa uwanja.
Wako njema kweli kweli kwa lengo la kuweka kila kitu kuwa sawa katika dimba hili la Tripoli International Stadium. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba walifanya mazoezi siku ya jana katika dimba hili na wameutazama uwanja, wameukagua uwanja na kupeleka ile ripoti kutoka kwa maafisa wa CAF kwamba huu uwanja wameweza kukubali, kwa hiyo wataenda kuutumia hii leo. Kwa hiyo hakuna changamoto nyingine yoyote, lakini Simba usiku wa jana waliweza kuvamiwa katika hoteli ambayo waliokuwa wameweza kufikia. Simba waliweza kuvamiwa na hao mashabiki, wengine wanasema kwamba sio mashabiki, wengine wanasema kwamba ni mashabiki, lakini tu kweli ni kwamba waliweza kuvamiwa katika hoteli hiyo na walikuwa wanafanya fujo nje ya hoteli hiyo, na huku wakipiga mafataki na huku wakipiga baruti za hapa na pale. Hii imekuwa ni kama desturi na tabia katika nchi hizi za Kiarabu kuweza kuwafanyia watu fujo, kuweza kufanya kile kitu ambacho wao wanachokiamini ama wanachokiweza, ili mradi tu waweze kukutoa mchezoni. Lakini katika fujo hizo hakuna hata mchezaji mmoja wa klabu ya Simba ambaye ameweza kupata majeraha, ambaye ameweza kupata injury yoyote kulingana na hizo fujo. Wote wako vizuri na usalama umeendelea kuimarishwa zaidi katika hoteli ambayo Simba wameweza kuifikia. Lakini umati wa mashabiki wa Tripoli kiukweli ni wengi kweli kweli mashabiki, na takriban ya uwanja huu unajaa kwa mashabiki ama kwa idadi ya mashabiki shilingi 65,000. Kwa hiyo haijatofautiana sana na uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa, lakini hiyo idadi ya watu 65,000 kwa wale ambao watakaoweza kukaa level seat, kwa maana kwamba kila shabiki kukaa kwenye kiti ndio hao 65,000. Lakini hapo hapo pia hiyo 65,000 wengine wameweza kujazwa humo humo, lakini uwanja top top, uwanja uonekana umejaa ni watu, idadi ya watu 75,000. Hapo ndio utakuwa uwanja umetapika kwelikweli, umejaa kwelikweli, hakuna hata pa kupitia. Lakini kutoka tu kwa taarifa hizi, chama cha mpira hapa nchini Libya wametoa taarifa kujaa kwa uwanja huo na tiketi zimeweza kumalizika, na tiketi zimeweza kumalizika kabla ya hii leo katika huu mchezo. Tiketi zimemalizika siku tatu nyuma, ambapo Simba wameanza kuifunga safari kutoka nchini Tanzania na kuja mpaka hapa Libya. Ni siku ile ile ambayo Simba waliofika nchini Libya, na ndiyo tiketi ambazo zimeweza kuisha katika siku ile ile. Ndiyo sababu ambayo iliyoweza kuwapelekea kuweza kuweka kufunga screen nje ya uwanja ambao ni kama uwanja wa Uhuru, wameweza kufunga na huku wakisubiri muda na kwa idadi tu ambayo niliyoweza kuipata kwa screen ambayo iliyofungwa.
Mchezoni.
Lakini katika fujo hizo hakuna hata mchezaji mmoja wa klabu ya Simba ambaye ameweza kupata majeraha, ambaye ameweza kupata injury yoyote kulingana na hizo fujo. Wote wako vizuri na usalama umeendelea kuimarishwa zaidi katika hoteli ambayo Simba wameweza kuifikia. Lakini umati wa mashabiki wa Tripoli kiukweli ni wengi kweli kweli mashabiki, na takriban ya uwanja huu unajaa kwa mashabiki ama kwa idadi ya mashabiki shilingi 65,000. Kwa hiyo haijatofautiana sana na uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa, lakini hiyo idadi ya watu 65,000 kwa wale ambao watakaoweza kukaa level seat, kwa maana kwamba kila shabiki kukaa kwenye kiti ndio hao 65,000. Lakini hapo hapo pia hiyo 65,000 wengine wameweza kujazwa humo humo, lakini uwanja.